Ule jamaa akitoa traka.
Ehe.
Sasa ipata tu hivi na wakakuwa sasa si walifika tu hivi, walishuka kwa wametoa mabunduki kwa wameweza kutupigia marisasi.
Amefika.
Best yangu akaipaga, mimi ndo nikashi. Mimi kushikwa si ni kumbe tunafuatwa. Anatuona vile tunaenda. Sasa tuliona badala ya kwenda hivyo straight kwanza. Huyo boy kwanza juu alikuwa tulijua kufuatwa juu sasa tuliona saa nyuma gari natufuata na hii gari haituachi sana.
Mlijuaje mnafuatwa? Mhm.
Sasa juu sasa kabla itufikie, huyo boy kwanza aliniambiaje, kwanza tusiende kwa broker kwanza, acha tutest pikipiki tusikie venye hii, tusikie venye iko.
Mm. Niko.
Kwanza akaniambia kwanza hadi iko na mafuta mingi, twende tu nayo hivi maraundi tuone venye itaku. Kidogo akaniambia jamaa tufanye hivi, tuende tukafanya nayo snatching. Nikamwambia wewe acha hizo tu tuiuze tuache kukana. Niambia tuende tufanye nayo snatching. Kumbe wakati tunaongea ongea bado tu anatufua. Tukaingia Thika Road. Kutrace manini, kutrace masimu tukasnatch. Tukiwa tuko barabara tunaenda tukitafutaga tu mtu tunaweza snatch. Kesi ikakuja zilikuwa robbery, ikashuka makali ikakuja stealing.
Mm.
Yaani badala ya kuwa robbery ikakuja ikakuwa stealing.
Mhm. Mm.
So stealing ndio sasa hapo ilinishika na hatia. So sio sasa 2020 nikakesi mpaka 2023 sasa mwezi wa tatu hapo ndo nikafungiwa, nikafungwa 2 years
Yaani hiyo miaka yote ikapotelea bado ukiwa nini?
na kesi tu rumande kitu.
Ukiwa kesi tu kwa remand. Mm.
Nikamuuliza mkoro, kwani mtu wa mine anaendelea gaje? Akaniambia huyu alishaolewa, huyu achana, huyu ni wa udu. Kaa na kuachilia wakati wa shida hizi kushikilia, na si ati umeua mtu ati utaishi jela. Basi ndio nilipatana na mtu wa mine. Nampata na baba mtoto mdogo kwa mgongo. Sasa mimi nikampima wazimu kwanza. Juu alikuwa anataka kunilenga, nikamuuliza, nikamgotea, nikamuuliza mambo. Nikamwambia, na huyu mtoto umebeba ni wa nani? Ni wako ama ni wa sister yako ama ni wa nani wewe? Akaniambia huyu ni wangu. Kwa majina naitwa Martin Mwambura Wanjiru.
Martin Mwambura, wewe ni msafiri.
Mwambura Wanjiru.
Acha nikutengeneza hapa hivi. Karibia hapa hivi.
Jina ndio ya Kitaita.
Ya Kitaita.
Mwambura.
Mwambura. Oh, nimesikia Mwambura. Wataita, kwani Wataita ni wa Bantus?
Mwambura.
Oh.
Si ile tu alibai shamba huko na huko Kangari.
Oh. Aya, maisha ilikuwaje kutoka pale hivyo ukiwa mdogo?
Sa maisha ilikuwa tu hata ikuwa rahisi juu nimezaliwa hapo Koch, nimezaliwa huku Nairobi Koch, alafu nimezaliwa mimi peke yangu. Mzazi waliachana, mamangu aliachana na baba yangu. Sasa life ilikuwa rahisi hapo, mzazi kulea mtoto wa kijana hapa ghetto haikuwa soft sana.
Ulikuwa the only kid.
Yeah,
Wewe peke yako, una ndugu, sister.
mpaka wa leo.
Hey, hiyo ni challenging.
So mkoro aliweza kunisaidia kwa kusoma, kanishughulikia, tukaweza mpaka kufika form 4. Lakini kwa hiyo time yote nikiwa shule haikuwa rahisi juu alikuwa na struggle sana, lazima angeenda kutafuta pesa school fees, mabasari, kitu ya kukula na bado kuni guide. Na haikuwa rahisi. Na mimi hata mimi pande yangu nilimsaidia, niliweza kumuonyesha nyewe namtambua na nampenda sana, na singetaka kumwangusha hata siku hata moja. Sasa hapo tulisurvive tu sana tu, mi sikuweza hata sikujaribu hata kumtoroka, nilikaa tu na yeye, tulistruggle na hiyo life mpaka leo ako uhai, na bado nashukuru Mungu tu kwa kumlinda na ampatie tu nguvu na ambariki. So ukiwa tu hapo ghetto na grow, life ilikuwaga rahisi, ilikuwaga na pressure mob. Unaweza ona vitu mingi sana hapo ghetto, si kama ati kutu unaona watu wamejiweza. Unaweza ona tu vitu mob hapo ghetto, no watu kudedi,
Life ya ghetto ikuangi rahisi, inakuanga so challenging.
unaweza patana na mtu mlevi kwa barabara amekufa. Si kwagi rahisi hivyo. So nikiwa shule nilikuwaga na marafiki wazuri na wabaya, lakini bado sikuwa naweza tu kuachilia masomo yangu. Niling'ang'ana nayo nikaisoma, hata kama tu ilikuwa ngumu. Niling'ang'ana tu hata kama niliperform si sana, na iko tu sawa. So venye nilimaliza shule niliweza kutafuta kazi. Na ile kazi nilipatanga kazi ya watchman. Nilikuwa na
After sasa kumaliza form 4 ama class 8?
form 4.
Form 4.
Niweza kupata kazi ya watchman, nilikuwa nachunga pale Kasarani Post Gomongo. Nilikuwa nachunga hapo.
So mimi nilikuwa chunga kama tu mtu huko ndani, no kuna post ya polisi huko. Saa nikichunga huko nilikuwa naweza kujisaidia na nakuta mokoro, mshahara nikilipwa nampea marupurupu, namuona. Saa hapo hadi ikafikia hadi nikakuja nikaoa kwa msichana mwingine alikuwa anaitwa Jane, alizalia mtoto mmoja msichana. So hiyo time tu life ilikuwa nimejaribu kuijaribu tu kuiweka tu poa nikistruggle struggle, lakini bado haikuwa inanifikia mahali nilikuwa nataka. Sasa siku moja kuna madam fulani kwa hiyo police line, unajua ni kubwa.
Eh.
Sasa yeye alikuwa anauzaga sana. Na yeye kuuza, yeye alikuwa anauzaga na hiyo pesa hakuwa anabebaga yote na nayo home. Alikuwa anachaga kwa duka. So mi kaniekaga pressure sana na kabla mshahara ifike na tena pesa ya watchman si ile poa. Nilikuwa nalipwa thao 8 juu sijaandikwa na kampuni, nimeandikwa tu ile
Thao 8 peke yake a month.
eh.
Wow.
Unajua sasa ni ile tu nimechukuliwa tu mtaa tu ile nikitafuta.
Ni venye naangalia hiyo thao 8 ukiwa Nairobi, nyumba, fare, kukura, uko na familia, ulikuwa unawezaje kwanza kumanage hiyo 8K?
Oh, so hey, 8K sasa unaona naishi tu na madeni kabla ifikie, alafu na marupurupu hizo za labda kama mtu moshe gari, alafu kama ufanye fanye mtu usafi, kumlimia, kumfanya juu huko bado kuna venye wanalima mapolisi eh. Vitu kama hizo kidogo kidogo nilikuwa najaribu kufanya hadi garbage najaribu kufanya fanya tu huko ile kidogo napata na bado kukopa kopa, so unaona iliweza kunisupport Na tena siku ati nimeenda kuishi mbali ati tunalipa nyumba pesa mob, nilikuwa jaribu kujimanage tu na hiyo do kidogo.
At least saa life inajipa.
Saa ikakuwa nimejaribu kutime hiyo duka sana, nikajaribu kuitime lakini bado target ikuwa imekaa poa. No, alikuwa atokaga usiku na sasa unapata mimi nachunga mchana, jioni mimi natoka. So unaona hiyo masaa ya kutoka sasa iko inawezaga kuwa rahisi kwangu kurudi juu sasa mapolisi bado wako patrol. Sasa siku moja ndio niliamuaje, vile tu nitatokea tu hivi kazi, niende nirudi kama masaa saa 5 hivi kwenye natoka, nikikuja kufika huko kiani nimetoka kaa saa 3 nikitembea tembea hiyo polepole, nikikuja kufika itafika hata karibu kaa saa 4:30 hivi. Sasa nikaendaga huko kwanza nikajisunda, nikajificha, nikaanza kusoma movement ya hapo, kama kuna mtu uchunga, kama mtu huo patrol saa ngapi, huo patrol masaa saa ngapi, huka dakika ngapi, unaona? Sasa nikajuaga. Sasa nikaendanga nikatafuta morio moja huko home. Sasa ni ile juu nilianza kuona ile hakuna mtu alinipea pressure, ni ile mimi nilijipatia pressure juu yenyewe. Mtu wa mine alikujaga akakuwa mgonjwa. Unaona? Alafu sasa hiyo kazi naangalia tena naona kwanza kukopa kopa na tena nishaona pale nimaliza pata do rahisi. Naonaje? Ah, nikaona hata heri ning'ang'ane tu na hiyo. Sasa nikachukua tu boy mmoja huko mtaa yetu. Alikuwa mbaya, alikuwa anaitwa Kuraia. Kuraia alikuwa huyo kijana alikuwa anafunga, huyo naye alikuwa na kaza tinga, huyo hakuwa muoga. Sasa mimi nikamshikaga tu mkono nikamwambia rada aje. Kwa hivi kuna mahali tunaweza gonga tutoe dopo, tutoe pesa mzuri. Sasa nilikuwa najua nikirudi ni hapo nafaa nihakikishe juu ni penye nafanyaga kazi
Usijulikane na
nisijulikane. So hatusiende watu wengi, tuende wawili. Ili hata mtu asione ni kama pale kuna watu. Hata kama ukiona watu wawili huwezi shindania. Haya, sasa tukiendaga kwenda kwanza tukavunja, tunaendaga na chuma ingine hapo inavunjaga vifuli, tukavunja hiyo duka, tukaingia. Sasa wenye aliingia, mimi nikasimama kwanza nje, nikasoma rada vizuri, kuona hakuna mtu amesikia kufuli ikilia ama mlango, ikakuwa iko rada safi. Akiwa ameingia huko ndani ikakuja kani mingi ingia, tukajifungia. Sasa tukaanza kupiga search, kupiga search, kupiga search. Huyo mama alikuwa anauzaga poa. Sasa hiyo siku hakuwa amechaga pesa mingi vile alikuwa nimetarajia, aliachaga 50,000.
50K.
Zilikuwa matao tao na mamia mia hadi ma 50 madozi haziko zote full. Alafu sasa unajua ilikuwa ni duka. Sasa hapo tukaona sasa hapa tumeshapata do. Tukabebaga TV, tukabeba maunga, mashopping hapo unaona kadhaa kadhaa. Tukaenda nazo. Mr. wangu tulitoka hivi si alionaga alifurahiangaje? Aliona mimi ni mtu mfine sana. Lakini akajua ni shida zenye zimetuma nikafanya hiyo kitu. Age nini? Ageamini, ageona tu labda mimi ndio tu napenda kuwa na hiyo crime. So kitu ikaniingilia.
Ukaona sasa pesa imeanzia kuonekana rahisi rahisi.
Sasa kuwaga sasa huko ndo tutakuwa huko ndo tutakuwa sasa Tunaiba huko sasa.
Huko the same duka?
Sio the same duka. Sasa hiyo sasa unajua ni place kubwa. Sasa tukitoka hapo tuna target mahali pengine.
Eh.
Sasa mimi nikaonaga polisi mwingine sasa juma polisi wanakaa hadi huko, ma civil servant, watu wa gava wanakaa huko. Sasa nikataimigi nyumba moja iko karibu na shamba, iko kwa mwisho peke yake, nao ni kigorofa. Sasa huo naye nilikuwa namjuaga juu mara mingi yeye hakuwa anakujaga kwake. Sasa nikirudi sasa baada ya hiyo scene tulifanya, rudi kazi, alafu baadaye ikasemekana kulibiwa na hawakuweza kujua ni mimi, no kulibiwa. Sasa yule mwenye alikuwa hiyo usiku watchman, ilibidi hadi akavutwa. No yeye alikuwa wa kampuni, alibadilishango akaleta mwingine. Sasa unaona ikakuwa rada ni safi, sijajulikana. Mimi nikaendelea tu kumaintain. Juu mimi nilikujaga hawangejua. Juu mimi sasa nilikuja nikamwambia, hata huko kumeibiwa. Sasa nile kushtuka nini nini nini. Juu mimi sasa masanii hutoka masaa hata hiyo masaa mchana mtu hawezi kuibia kuvunjia duka. Unaona? And pale ni police station. Sasa mimi kwa upande wangu kwa rada safi, upande wangu kwa rada safi. Sasa no mimi hapo nika maintain kazi kaenda hivyo wiki moja kwanza tukaacha kutulia. Sasa nikaambiwa if your mind. Sasa nataka tu tugonge mahali pengine nimeona ni kuna polisi anakujaga huku lakini kuja mara moja mo. Naliona huko kwake, akona vitu poa poa, aliona akona fridge. Ni alikuwa siku moja aliniambia nimuingizie vitu, aliniita hapo kwa gate nikamwenda kumuingizia mamzigo alikuwa nazo hapo, alikuwa ametoka ushago, alikuwa ametoka Leaf. Nikaenda kwake nikaona venye kuko sawa. Nikaenda kapata hapo kuna ki TV hapo, ki fridge, magas, kona huko wenyewe venye anaendaga huwa kirudi. Ai, atapata huko nimemhamisha. Sasa mimi nikasoma rada yake. Nikamtime. Sasa sana sana yeye Friday hakuwa analalanga. Nilikuwa nishajuaga mara mingi Friday akitoka, mimi nilikuwa najuaga alikuwa anakomboaga gari ya mtu, ana haya. Yaki haya anaenda masherehe, unaona? Sasa akitokaga tu hivi masaa, sasa unajua mimi nilikuwa najuaga wewe unajua hizi shindo kusoma moment ya mtu kama anaenda sherehe. Sasa nilikuwa namuonaga tu amedunga smart hapo, alafu ako na madem, unajua alikuwa abadilishanga madem sana. Sasa nikaona alikuwa mtu wa madem.
Alikuwa mtu wa madenge.
Nikaona huyu leo au leo ni mimi nammaliza. Sasa mimi nikaona ametoka tu hapo na nini? Akatoka na hiyo gari na hiyo dem. Alienda kwa ameka ngoma ikiwa juu, nikajua huyu labda atarudi hata labda hata Sunday huku. Juu alikuwa akitokaga hivi sana sana, kama mseme ametoka Friday hivi, kama mchana hivi masaa 9 kabla sijatoka. Nampata hata nikija siku nyingine kazi sitamuona, lakini Sunday narudi namuona huko masaa 7 ndio narudi huko, anajipanga venye ataingia kazi Monday. Alikuwa anafanyaga traffic huyo. Alikuwa kama traffic. Sasa hiyo siku si yeye huenda. Nikaenda nikamwambia, kurai ya rada si safi huko, tuende huko tuka nini? Tukauwe njaa. Haya. Tukaenda tukachukua tu ile chuma yetu tunatumia kuvunja mlango, tukaenda tukavunja. Kwanza sasa vile tuliingia, tukapata hadi kuna hadi chakula. Chakula kwanza kama wewe juu tuko ndani kwa hiyo nyumba ya mtu na hatuwezi anza kukaa chini tuweze kukula. Sasa tubebe tutakulia mbele. Kumbe jirani alikuwa anasikia movement venye huko mlango imevunjwa, kila kitu inaendelea. Sasa akakuwa amepigia watchman simu akuje. Sasa ile tunatoa vitu tushatoa tushazificha. Korea akasema nikaa amesahau kitu moja. Kamuuliza nini hataki kuniambia. Mimi nikamwambia nini wewe basi wewe endelea, mimi niko hapa nakugojea na kuangalia rada. Kumbe yeye alienda kwa nyumba kung'ang'ana na carpet.
Carpet.
Carpet hii ya manyoya kwa nyumba.
Mm.
Ameng'ang'ana nayo. Sasa ile ameshaitoa ananiambia iko sana, mwendo anateremka. Kidogo na ndio watchman anatokea na matochi na yuko peke yake. Hadi ako na mapolisi. Ako na mapolisi wa wenye uchunga huko kwa hiyo post. Si ni mbio. Wacha marisasi zipigwe. Na ako na carpet. Kwanza carpet aliangushaga tu hapo kwa stairs. Unajua stairs ni za nje, si za ndani, ni za nje hadi unaona tu. Sasa yeye tupa na anaruka, akakimbizwa. Alikimbizwa. Sasa unajua mimi nilionaga mtu alimuonaga ni alikuwa juu. Na wewe akimbia sasa akafuata mimi kunio.
Mm.
Na mali tumeficha hizi vitu, tumeficha mali design si karibu sana, mali ati zinaweza patikana hata kama itakuwa ni kitu mbaya. Si mimi nikananga nikajificha. Nikaona Korea anakimbizwa, marisasi anapigiwa. Ai. Baadaye ukatulia. Si mimi nikatokea. Nikaenda nikatoa zile vitu nikazipeleka home. Kuzipeleka home, kidogo nikakaa kwanza kabla niende kazi. Nikasikia kabla nitokee hivi kwenda job. Nikasikia watu wakisema ati hey, sijui ati hey, nani Kuraya sijui aliumizwa. Kumbe alipigwa risasi.
Alipigwa risasi.
Alipigwa risasi ya wapi hapa kwa mbavu akikimbia.
Akakimbia na sasa yeye alikuja kufia home. Alikuja kufia home, hakufianga huko. Alikimbia nayo. Alikuja kumwaga damu na bleed. Na mimi sikujua na sasa tuliachana.
Mm.
Yeye sasa alikuja kufia karibu na area. Aliendaga akatulia tu mahali hivi akakaa chini. Akakufa. Alibleed hadi akadedi vile alikuwa akimbia. Kumbe kwa ndani risasi moja. Zilikuwa ni mbili.
Alikuwa amechapwa mbili za bafu.
Mbili zikiwa zimefuatana hapo juu, hapo juu hapa kwa mbavu na hapa chini hapa. Sasa zilikuwa zimefuatana. Sasa si juu ya kung'ang'ana alijaribu kujitoa lakini hakujua kifo yake itafikia hapo akadedi. Sasa kitu iliniweka stress. Sasa baadaye ndio mimi nikienda kazi nikapiga simu. Nikapiga simu na mtu wa maana akaniambia, huko rada huko area, area ni chafu. Yule best yako Koraia amepatikana amekufa. Hata julikana na alikuwa na bleed na amepigwa marisasi. Wa, nikakumbuka ni mimi. Na venye nimerudi huko kwa kazi, huko ameshaanza kusema wizi imeanza kuwa mingi, wizi imeanza kuwa mingi. Na sasa hata wajui ni nini natuma wizi na kuwa huko na watchman wako na hata eleweki. Ikakuwa haina shida. Watachunguza watajua nini imefanyika. Nini natuma kunaibiwa hivyo. Si baadaye ndio nakujaga wenyewe huko Korea upeleka go CT kama amededi. Mi baadaye si baada ya nilitokaga kazi. Sasa kuna siku moja niliomba ruhusa. Baada ya siku hiyo baada ya kufa niliomba ruhusa siku ya pili. Nikaenda huko CT nikamuona, walai nikaamini guy arifu yangu amededi. Hata sikuamini. Ili nilishtuaga sana juu nilishindwa. Kwani hii kitu tunafanya hivi inaweza kuja hadi ifanye mtu hadi akufe? Kwani ni kitu gani hii mbaya hivi? Nani ati ni kutafuta pesa ama ni nini natuma ati mtu afanye hivyo? Mimi nikarudi tu kwa kazi. Baada ya hapo nikarudi kazi. Mtu wa maana akaanza kuniuliza kwani wewe unaibaga ama nini? Juu mimi najua unaga kazi, lakini saa zingine usiku unaendaga. Saa zingine unakoga na do, siku ile elewi kwa nini? Kwani unatoa ngapi pesa hata siku ile? Namwambia hapana. Mimi saa zingine wewe nikifanyaga madonga wangu kazi huko, mimi uniwekega do kando. Kama mtu namwambia kama namfanyia kazi acha nilipe mwisho wa mwezi kabla mshahara wangu ifi. Hivyo tu. Saa zingine bado ni kukopa kopa, Hakushindania. Sasa ikakuwa sasa Korea baada ya hapo nikamzikaga. Nikaendelea tu bado kuchunini, bado kwa uochi. Nikaanza kusikia ma story story huko watu wananishukushuku juu mimi nimetoka mtaa mbaya. Na huo ule kijana mwenye alikufa aliweza kuchunguza hizo marisasi zilipatikana za wapi? Za kwenye nafanyia kazi kwa hiyo post hizo area. Alafu sasa wale wa polisi wamempata ni wapi? Ni huko home kwenye tunakaa. So wakapiga ripoti wakasema, marisasi za kwenu zimepatikana zimepiga mtu. Hayo wakaanza kujishuku, wakaanza kushuku. Kwani haya hata hawakuelewa hapo na kushindania. Na baadaye wakaanza kuona ati juu mimi natoka hiyo mtaa mbaya wakaanza kunishukushuku. Mimi sikukufa roho, mimi nikamwambia mimi yenyewe, mimi hata kama nimetoka mahali pabaya, imaanisha ati mimi ni mbaya. Nilifanya kazi mpaka 2020. Sasa hapo 2020 nikamess. Mess ilikuwa nilipata kuna msee fulani alikuja na pikipiki. Na pikipiki ilikuwa mpya. Na sasa yeye ilikuwa mpya, hakuwa anajua inaweza ibiwa. So
Haikuwa kuwa registered.
ilikuwa amenunua cash, amefanya kila kitu.
Mm.
Juu nikiwa nafanya kazi huko ulikuwa unajua garada mingi. Si unajua ukiwa watchman unakuwa na marafiki hadi watu unawachunga.
Eh,
Sasa huyu hadi akibuy pikipiki nikamwambia, "Hey, bana dosi yangu kwani umebuy pikipiki?" Ambia nimenunua juu hii kazi mara mingi kwenda kazi na matatu hapa. Mamue pesa tu ni save ninunue pikipiki. Haiko sawa hapo dosi wewe hata leo unafanya na hadi kasoda hivi. Ikakuwa tumeongea hivyo hivyo nikaona wao abuy pikipiki na nikaona rada ni saa na nikaona ajui mambo ya pikipiki. Si sawa. Si yeye akatulia akaenda akatulia. Sasa mimi nikaenda nikaona mahali amepaka. Hapo juu alikuwa ako sure. Unajua huko hakuwa ni kaa tu vile mtu hawezi kuwa na uoga, anaweza park gari.
police station.
Anapark tu gari hadi hata hapo tu kwa mlango yako hivyo.
Unapark kila mahali.
So ikakuwa sasa hii kitu ikaanza kunisumbua. Hiyo mambo ya pikipiki mpya. Hii pikipiki na huyu hata hajui mambo ya pikipiki. Hii pikipiki lazima nikule. Nikaenda huko home nikaanza kuulizia msee mwenye anajua anaweza toa traka nini? Anaweza nini si traka, anaweza toa pikipiki. Anaweza Anaweza iendesha bila ufunguo. Na tena bado mali tunaweza iuza na huyu mtu anaweza toa tracker. Yaani mtu mnaweza nunua pikipiki bila hata kama iko na tracker. Unaona? Yaani yeye anaweza ichukua hadi ikiwa hata kama iko na tracker. Yes, nikapata boy moja alikuwa aitwa Deno. Deno sina akanipeleka nada akaniambia Joyce jali fanya hivi, hiyo nduthi siko. Kwanza hiyo nduthi ni hot cake. Kama kwanza ni boxer. Niambia tulia. Hiyo boxer ndio tunaikula. Haya. Sasa mimi nilikuwa nishatokea mboka nikampeleka na rada. Nikamwambia wewe acha nini nipimie pimie siku kadhaa. Mimi nitakuja nikwambie nitakupeleka na rada. Nikaenda nikakaa kakazi kakaa siku kama tatu. Bado tu mambo tu inaenda tu poa. Hakuna sasa kitu yote imefanyika wizi. Wizi hata kazi inafanyika si zile sana. Zile tu ndogo ndogo, labda usikie tu bike imepotea hivyo, labda watu wa garbage wakikuja wanabeba vitu ndogo ndogo kama hizo. Sasa nikaona hii rada imekuwa safi. Nikaona sasa siku ya tatu, ai, anakujaga na ipak tu hapo anaamka asubuhi anaenda nao kazi. Huyu atajua jui. Haya. Sasa siku ya tatu nikamwambia Gadeno, rada ni safi, fanya aje? Wewe si unajua mambo ya shughuli yako ya nduthi vile tunaweza ifanya. Akaniambia eh. Haya. Tukanyemelea masaa ngapi? Nilimwambia tusiende mapema, twende huko masaa ngapi? Si nikuchukua tu pikipiki peke yake. Twende huko masaa na, twende masaa 8. Tukaendaga. Vizuri tu mali ilikuwa imepakiwa. Tukafika. Deno kumbe alikuwa ajuaga hizi shughuli. Unajua sasa pikipiki ilikuwa imekolock hivi, sina ilikuwa imekolock hivi venye hizi ka hivi straight. Deno alifanyaga tu hivi. Ha! Alifanya pikipiki hivi tu, mimi nikaona pikipiki imekuja straight. Nikashindwa ai. Kwa nini amefanya nini? Kwani ni miujiza? Ndio akaniambia je, tulia. Akatoa toa magia, akaona gia iko free. Akaniambia je, wewe nichukulie rada, mimi nitasukuma mpaka wapi? Mpaka kwa barabara. Tukapitia huko kwa mashamba, tukapitia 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 na huko kwa mashamba na huko karibu na Roe. Tukaitoa kwa barabara vizuri. Sasa tukaipiga stand. Akatoa mawaya zingine hapo karibu na nini? Hapo kwa steering hapo chini, akazitoa. Akashikanisha, pikipiki kaguruma. Hey! Pikipiki kaguruma, nishindwa, he, kwani ni maajabu aje, ni rahisi aje? Yaani hauna kifunguo na pikipiki inaenda. Haya, hata nikamwambia hata tusikae hapa sana. Twende tu tuiuze sahi sahi, twende tu. Kumbe yule jamaa alikuwa na yeye anakuwa garada na mali yake. Kumbe yule nduthi alikuwa hata kipaka hapo alikuwa garada nayo. Sina kwambia aliona kwa simu venye pikipiki inaenda. Kumbe sasa anaita nini pikipiki, nini venye pikipiki inaisoma kwa tracker venye inaenda. Akaitaga mapolisi hiyo nini police station. Akamwambia pikipiki yake imeibiwa na anaona venye inaenda. Akasemaje? Wamsaidie tu hata na polisi tu ende venye anaweza ifuata.
Bado yeye alikuwa karao.
Haya, kwa karao yeye alikuwa civil servant tu huko. Sasa akaendaga police station huko kwa post kuripoti na akasemaje asaidie juu anaona kwa simu hadi wakaenda kaonyesha simu anaona venye pikipiki inaenda.
Oh.
Hai. Sasa tukiwa kwa barabara tunaenda tunadhani rada safi. Kumbe tunafuatwa. Anatuona vile tunaenda. Sasa tuliona badala ya kwenda hivyo straight kwanza. Boy kwanza juu alikuwa
Mlijuaje mnafuatwa?
tulijua kufuatwa juu sasa tuliona saa nyuma gari inatufuata na hii gari haituachi sana.
Mhm.
Sasa juu sasa kabla itufikie, huyu boy kwanza aliniambiaje kwanza tusiende kwa broker kwanza, acha tutest pikipiki tusikie venye iko.
Mm. Iko.
Kwanza akaniambia kwanza hadi iko na mafuta mingi, twende tu nayo hivi maraundi tuone venye itaku. Kidogo akaniambia jamaa tufanye hivi, tuende tukafanya nayo snatching. Nikamwambia wewe acha hizo tu tuiuze tuache kukana. Niambia tuende tufanye nayo snatching. Kumbe wakati tunaongea ongea bado tu anatufua. Tukaingia Thika Road. Kutrace manini, kutrace masimu tukasnatch. Tukiwa tuko barabara tunaenda tukitafutaga tu mtu tunaweza snatch. Gari tukaanza tukaona tu iko nyuma yetu. Mimi kushindana na hiyo gari. Ilikuwa tu personal. Tukaenda tukaenda tu, ai tukienda tu kila mahali naona tu hiyo gari iko tu nyuma. Haituachi. Ai nikamwambia tu boy, badala hizi shughuli mingi tunashinda tukifanya tuna nini hapa na tujui kama hii gari kwa idhaa yetu tufanye hivi. Wewe tuende kwa Mjaste na Mjaste unajua hata kuwaga mbali alikuwa huko Huruma. Na alikuwa anunua hizo mapikipiki. Nikamwambia tuende tu huko Huruma badala ya kushinda hapa tunazunguka na tujui labda hata huyu mwenyewe kama labda na labda kama na truck kama hatujui hata dada yake. Sasa tuende tumalize hii shughuli badala ya kushinda. Tukaenda. Ai, hey, tukiwa barabara tu za kuona huko Huruma bado hiyo gari iko nyuma yetu. Nikamwambia kijana hii gari imetufuata sana. Kijana nikamwambia ajabu ingia njia moja hivi tuizunguke na nyuma tuone kama itatufuata. Ai, hebu niambie bado ilitufuata hivyo vile tuliingia. Nikamwambia hii hapana, hii hapa. Hapa tunafuatwa. Sasa tutafanyaje? Nikamwambia aje, fanya hivi. Pigia huyo broker wako mwambiaje mpatane mahali fulani.
Mpatane mahali fulani. Sasa hiyo juu hiyo gari sasa vile tusimama nayo ikasimama. Tukaona hadi mapolisi wameshuka hadi wako na maekei wametokea, wanaanza kutafuta mali tu. Juu ile njia tuliingiaga iko barabara kabisa, ilikuwa hadi na kachomo. So unajua pikipiki inaweza ingia hadi kwa machochoro. Ikaingia na hapo tukajisunda. Hayo kajaribu kufuata fuata, lakini saa pikipiki tuliacha kidogo, ndo tukaenda mahali tukawaangalia tukiwa na umbali, tukaona vile wanafanya. Hai, wakatokea na kibarabara tena, wakarudi wakaingia kwa gari, wakarudi na kwa barabara tena. Sasa yule wakapiga yule broker akasema wapatane mahali fulani tutapatana. Tukachukua pikipiki mbio mbio ndio hao tukaenda kwa broker. Ai, sasa tu tunaongea na broker hivi. Sasa tunamwambia hii kitu iko na tracker, fanya hivi, fanya hivi, unaweza fanya haraka haraka, utoe hii tracker juu inafuatwa. Sio broker kaanza kusacha, alikuwa na kamashini ka kutoa tracker, kakuona maliko ndio anang'oa. Sasa wakati anaisearch search hivi mele alikuwa ashaipata tu hivi. Vile tu ashaipata hivi. Hai. Gari ndio hii imeshakuja. Na ndio ashashuka kwa amepop. Kwanza mimi kuona hivyo sasa ni kukimbia. Huyo besti yangu ndio amekimbizwa. Kila mtu anakimbia na njia yake. Sasa vile mimi nilikimbia na njia yangu hivi. Huyu sijuangi venye aliendaga. Mimi ile njia alienda kutokea, kumbe mapolisi walikuwa tu wamepangana. Sasa mimi kutokea tu na njia hivi, nikapatana na polisi. Akanishika. Akaniambia, kijana umetoka wapi? Mbona unahema hema hivi? Mwambia hapana, mimi hata sijui, mimi hata naona watu wakimbia na mimi kama ukimbia. Ni waizi wananifuata na huko nyuma. Hebu kuja hapa kwanza. Ai, si nikashikwa. Besa yangu kumbe alihepa. Mimi nikashikwa.
Kakacha sasa duthi.
Nduthi si tumeachana ule si ule jamaa akitoa traka.
Ama oh.
Sasa ipata tu hivi nao akakuwa amefi. Na sasa hivi alifika tu hivi, alishuka kwa ametoa mabunduki kwa ameweza kutupigia marisasi.
Amefika.
Best yangu akaipaga, mimi ndo nikashi. Mimi kushikwa si nikapelekwa karibu na mawala pale yao mapolisi wengine wako na pale pikipiki iko. Si yule mwenye pikipiki kwanza akaniona. Aya, alisikia vibaya aje. Kwanza alikuja kama ameanza hadi kunipiga hadi mapolisi wakanipiga. Jua masira akanipiga, akanipiga. Kumbe wala yenyewe usiacha kunipiga, wala sikupenda kwangu ni mashida. Aya, akanipiga, akanipiga, kwambia hapana, si mzuri. Nini aje unipige hivyo vyote, nipeleke tu police station, utaniumiza ama unaweza hata niua. Na tena hadi mko na hadi mabunduki. Yaani nimejitetea yangu yote. Na ndio hapo akanichukua akanipeleka police station. Akaniwekea kesi ya kuiba pikipiki. Kakwa sasa yeye alisema, yeye aliekelea akasema mpaka aliibiwa. Unaona sasa kwa ni robbery ya pikipiki. So kapelekwa kotini, nikafunguliwa mashtaka, nikapewa bond ya 500,000.
Half a million.
Alafu sasa hapo sasa ndio nikapelekwa jela. Jela haikuwa rahisi. Jela hiyo ni kitu kingine hata ukikumbuka tu hivi kama ushaipitia hapo. Hadi unasikiaga vibaya, unasikiaga hadi dhidhi, unasikiaga hadi unasikiaga tu au kakitu kamekupita tu hapo kamwasho tu yani. Juu pale viboko na mtu upigwa mpaka hadi unagonjeka. Pale hadi nishaona hadi mtu amekufa juu ya njaa. Tena pale pana magonjwa mingi, tena mambo ya usherati, mihadarati. Sasa kuweza kuingia
Ati mtu anakufa juu ya njaa. Hiyo ina happen aje?
So juu chakula mtu anapewa hata itoshi. Unaona chakula kidogo. Tena bado hiyo chakula haijaiva. Alafu unapata kama chakula imekuishia ukiogojea iive. Unaona? So mimi mara yangu ya kwanza sasa kuingia hivi jela haikuwa rahisi. Mimi nilikuwa dhani tu ni kama police station vile tu mtu anaonaga anakaa police station tu kawaida hivyo. Huko ni tofauti kabisa. Vile mimi nilifika huko, kwanza ukaribishwa unakaribishwa na viboko. Wanasema kwanza wewe unanuka raia. Wewe umetoka huko raia huko kunini nchi ya pesa huko nchi ya asali huko. Alafu unakuja huku. Kwanza hata hawataki kujua. Wanakupiga na ni maskari jela wanakupiga. Sasa baada ya hapo mnapigiwa hesabu hapo. Hiyo ni ukaribishwa. Kupigwa ni viboko ni ukaribishwa. Kwanza kila mtu yote karibu anapigwa. Wewe ubahatike ama usibahatike unapigwa. Alafu mnakabishwa hapo, mnahesabiwa, mnarudi mnaingia saa geti ya pili. Sasa geti ya pili ni kusachiwa. Sasa mimi kufika pande yangu kusachiwa, mimi niliingiza uoga juu sikujua. Juu mimi najua sasa juu ya uoga uoga mingi. Roho yangu ikaanza kudu. Nikamwambia hebu toa viatu, nikatoa viatu, akapiga viatu search, akanipiga search huku ndani huku kwa mfuko, kwa mshipi. Kidogo hivi akaniguza roho, akaniekelea mkono hapa. Akasikia roho yangu inadunda, akaniuliza, kijana, uko na marufuku?
Sasa marufuku ni kama saa hizo mabangi, madawa ama laini ya simu, kitu yote tu yenye haitakikani kwa jela. Nikamwambia mimi sina kitu yote afande, mimi hata ni mara yangu ya kwanza kuja hapa, mara yangu kuja jela. Mbona unadanganya wewe? Uko na kitu mbaya? Mbona roho yako inadunda? Nikamwambia mimi hata mimi sijui, mimi nadunda tu peke yake. Ai, akaanza kunipiga saji. Tena tena akaacha kunipiga, akaniguza roho, akaniambia uko na kitu mbaya. Kabla nianze sijui kuongea, kuendelea kuongea, akanipiga kofi. Akaanza kunipiga, akanipiga, akanipiga, akaniambia aje? Wewe kaa kando kwanza, mambo yako wewe, mambo yako si rahisi wewe. Sasa hapo kuingia jela. So wakati nilikuwa tu naendelea huko jela, sasa baada ya hapo ndio huo afande akakujaga, kila mtu venye alisha search wote wale kwa wageni wakaenda. Sasa ndio akakujaga akaniambia juu wewe, akaniambia juu wewe hata hakumalizia, akaniambia amka tu enda. Mimi nikaenda. Sasa nikafuata wengine kwenye wameenda. So juu huko kumepanganishwa, kuna kusaidia wagonjwa, kuna wenye wako na makesi za murder, kuna wenye wako na robbery, wako na madefilement hizo marefu. Mali kulingana na kesi yako na iko tofauti kando kando. So nikalala hiyo siku. Mimi hata sikuweza kula chakula huko juu nilikuwa nimezoea chakula huko raia nje. Hiyo ilikuwa hata imeiva chakula, ugali haijaiva imeshikanishwa na maharagwe haijaiva. So unaona mimi nilionjaga kidogo nikashindwa tu nikaacha. Lakini mwenye alikuwa amekaa jela akaniambia, "Wewe unajua unaacha hii chakula hapa. Hii chakula utaitafuta utaikosa." Ah, mimi sikushindania na yeye. Mimi nikalala. Lakini nakwambia machawa zilikuwa mingi aje huko. Machawa ni mingi. Na makunguni huko ni mingi sana. Bado hizo zinachangia tu mateso. Juu bado ukijikuna, unajua bado ngozi yako inaharibika. Unaona pale tena bado kule hata life si poa. Sasa kesho yake nikaamka, nikaenda tukapigishwa parade, kaanza kuulizwa maswali one by one, unajaza kwa karatasi fulani, yeye anajaza, huwa askari wa jela anakuuliza mambo ya chifu wa kwenyu hivyo hivyo. So kaanza kusukuma tu. Sasa baada ya hapo nikapelekwa block yangu huko K block, nikaanza kusukuma huko, nikaanza kusukuma saa kesi yangu venye itaenda. So kwa hiyo harakati huko nilionaga vitu mingi mpaka wanaume wanalala kwa wanaume, lakini kwa
Ushoga ilikuwa inafanyika aje?
So ilikuwa inafanyika kwa juu mtu hawezi kupe pesa, walikuwa wanatumiaga na chakula. So unapatiwa kama mkate, chakula, unajua jela watu wapikangi, chakula kiko tu mara moja jikoni moja na ipikwi vizuri. So unapata mtu anakupikia nyama, anakupikia mchele, anakupikia chai.
Na saa hiyo anapikia wapi? Na
Anapikia kwa nyumba hiyo, hizo nyumba unajua nyumba ni two cube, si kubwa. Kama watu wengine ndio wanakaa nyumba kubwa, watu wa murder na robbery wanakaa two cube. Mnaweza kaa watu wa saba, watu wa nane. Lakini hizo zingine mnaweza kaa hata watu karibu 100 mahali ukiamka hivi unaona mtu. Lakini hizi zingine ni tudogo tudogo, hata vitu mbaya zikifanyika huwezi ona. Juu hadi huko hadi choo unaenda tu mchana yote. Usiku ikifika hakuna kwenda choo. Juu ile choo mnaweza tumia pale ni ya kukojoa tu kwa ndoo peke yake. Wewe either uende ukazo ama uende vibaya, wewe ndio utanini? Wewe ndio utaosha hiyo na utaosha hadi wiki moja. Unaona? Alafu tena bado hiyo makojo ikurukia inakutoa vidonda mingi sana. Tena bado kuna hiyo ugonjwa huku chini kujikuna kuna. Hizo kulikuwa na mashida za magonjwa bado mingi huko. Yaani jela life si rahisi sana. So hiyo wakati kesi yangu ilikwenda nayo, kabla hata sijaanza kesi, maloya walikujaga time fulani kutembea huko jela. So lawyer mmoja alikuwa anaitwa Francis, akanisaidia kwa kesi yangu. Akaamua kuchukua, nikampigia story yangu vile kulienda na hivyo, nikamwambia hadi na familia huko home. So hiyo time yote hadi venye nilishikagwa mokoro alikuwa amejua hadi mtu wa mine. Sawa, walikuwa wanakuja. Sawa, wakikuja nikamwambia hata wasirudi kukaa juu wakikaa pale kuniona visiting walikuwa wanalia. So nikamwambia baada ya kuja kunivisit atakuwa nawapigia simu naomba vile naendelea. Haina haja kuja juu mimi wakati mnalia na mimi niko jela bado naumia, nasikia bado ile uzito bado inanikujia. Badala hiyo uzito mingi nilemee, heri tukue tunatafuta njia nyingine ya kupunguza hiyo nini, hiyo uchungu. So Francis akaweza kunisaidia, nikakaa jela rumande. Siku rumande.
Remand.
So kesi ikakuja juu ilikuwa robbery, ikashuka makali, ikakuja stealing.
Yaani badala ya kuwa robbery ikakuja ikakuwa stealing. So stealing ndio sasa hapo ilinishika na hatia. So sio sasa 2020 nikakesi mpaka 2023, sasa mwezi wa tatu hapo ndo nikafungiwa, nikafungwa 2 years
Yaani hiyo miaka yote ikapotelea bado ukiwa nini?
na kesi tu.
Ukiwa kesi tu kwa remand.
Rumande. Juu sasa hiyo do yote, cash bill, hiyo bond, mzazi unaona geza na si ati nilikuwa na nini poa, nini mzuri ati ya mshahara ama kazi ile nilikuwa nafanya. So ni hapo sasa ndio Francis alijaribu kesi kanilemea sana, nililalia ni juu complainer alisema mwenye aliweza kumpata kwa kuiba mali yake ni mimi, na mimi ananijua kwa kufanya kazi wapi kama watchman. Sasa unaona hapo ingekuwa ni ngumu sana kujitoa kwa hiyo kesi.
Yeah.
Ni yeye anachungaga na ni yeye nimempata ameiba mali yangu. Sasa unaona, sasa nikakuwa niko na stealing na stolen nini, handling stolen property.
Item.
So unaona nikakuwa na akaunti mbili saa ikanifungia hapo. Juu robbery ilikuwa na alafu sasa hiyo handling. Sasa robbery ikashuka kuja stealing. Sasa ikanifungaga miaka 3. Nikaserve huko Ruiru. Ruiru nayo ilikuwa rahisi. Huko nilikuwa nalima mbaya sana. Ruiru nililima mpaka nikakuwa kinara.
Ukakuwa kinara?
Nikakuwa sasa venye watu ndo wakitoka, mimi nikachukua chance nikakuwa mkubwa wa shamba. Na kupanda hadi miti huko huko Ruiru, hadi kahawa kuchuna. Nilifanya kazi jela hizo siku zote. Mpaka nikaanza kuona nikaa mimi ni mkulima. Juu no baada ya hapo, kabla hata hiyo yote, nikiwa tu huko bado nilikuwa najirudia najiuliza, hii ndio maisha nikitoka nitatamani yani ya kunirudisha huku. Hii si maisha mzuri. Nafaa
yani ulireform kabisa. Kwa sababu nasikianga inakuanga ni vitu mbili. Either ureform ama ukuwe mkali kabisa. Sasa kwako wewe ulireform.
Sasa mimi nilipita hizo shida nikaona yenyewe kurudi yenyewe na hizo siku zote nimeumia. Yenyewe hata nilikuwa nimeingilia dini ya Uislamu, nikashikilia dini bado ilinisaidia sana kwa kunipa tu kutulia na kuwa mvumilivu. Ikanisaidia sana mpaka wakati nilikuja nikatoka juu, niweza kutoka last year. Kutoka saa last year nilitoka mwezi wa 4, tangu hiyo time yote. So hata ikuwa nimemaliza hata kifungo, ni ile tu
What happened?
Ni ile tu kulikuja huko tukiwa tu jela, kulikuja tu madona. Sasa kulingana juu nilikuwa nimefungwa na kulikuwa na fine. So ilikuwa nimalize last year hapo December kifungo. Sasa sikumaliza juu sasa dona moja alikuja akaniuliza cash bill ya nini, fine yako imefikia wapi? Akaona iko 20,000. Na mimi sikujua vile nilifungwa, hata mimi sikujuaga nimefungwa na fine ngapi. So venye alikuja akaangalia yangu akaona 20,000, akaona hii ndio kidogo. Akanilipia nikaachiliwa kabla sijamaliza kifungo. Sasa venye hata nilitoka nilipataga hadi wife yangu ameolewa.
Kai. Pata wife wako ashaolewa.
Aliolewa hadi akazaa mtoto mwingine. So hata kabla ni nikuje kujua nilikuwa nimeambiwa alikuwa ameolewa, lakini sasa juu vile nilisikia ameolewa, hiyo kitu ilinibora, nikasema sitaki kusikia story zake. Sasa mimi nilikuwa nafuatilia tu mokoro vile ananiambia vile namwambia vile naendelea. So vile nilitoka nikapeangwa fare jela na nikamwambia mokoro, inajua ukikuja juu najua njia, si nikishuka tu hapo town Nairobi, si mimi nitajua vile nitafika home, si nitapanda gari za kwetu nitakuja home. So kwanza zile nguo nilikuwa nimefunga nazo juu nilipewa za zebra. Sikuwa na ukiwa rumande unavaa raia mpaka ufungwe ama uachiliwe. So ukifungwa unavaa zebra. Sasa zile zilikuwa nazo za raia nilikuwa zimeziekaga mahali kwa bag huko, ndio sasa nikapewa za jela. Sasa zilikuwa kata mzuri, zilikuwa zimeisha. Sasa zile vitu nilikuwa nakujaga bado kuona na marafiki zangu, nilikuwa naekaga hizo do na majirani na hao tu walikuwa kuja kunitembelea. Sasa nilikuwa naekaga hizo do anipea na naeka juu kwa kuwaga na kantini ya kutumia.
Na wife aliwahi kukuvisit ukiwa prison?
Alikujaga tu nikiwa rumande. So baada ya hapo hata hakuweza kuvumilia hizo miaka zote. Alikuja mara kama tatu tu. Sasa venye baadaye ndio sasa mwaka hii ya kuja kufungwa, yenye nilifungago ndio nilikujaga kushindwa Kwa nini simsikiangi? Mokoro aniambiangi kitu. Nikamuuliza Mokoro, kwani mtu wa mine anaendeleaje? Akaniambia huyu alishaolewa, huyu achana yeye, huyu ni wa udu. Kaa na kuachilia wakati wa shida hizi kushikilia, na si ati umeua mtu, ati utaishi jela. Na Mungu tu angekusaidia ungetoka. So unaona? Ajali.
Na mliwahi patana naye?
Sasa vile nilitoka last year, nikaenda kwanza vile nilitoka last year nikaenda hivyo Gikomba nikabuy nguo, ndio nikateremka home nikapata Mokoro hadi wako na maanti hapo na maanko wameniwekea kasherehe kadogo tu hapo wakurudi na wakanipiga msomo msomo mingi hapo. Nikamwambia nyewe mimi hata bila hata hiyo mambo yote kuongea, mimi mwenyewe nitawahakikishia, nyinyi mtajionea mimi nimereform. Yaani hata kusikia ati mambo ati sijui ati zimefanyika sijui nilifanya mtawaisikia. Kaniambia sawa. Wewe ndio umesema acha tutajionea. So nikakaa kaa siku kama mbili home tu, sitokangi nje, sitokangi hata kuzunguka sana. So siku ya tatu ndo nikasema bwana, acha nitembee huku mtaa saa nishakuja home. Acha nitembee tena. Kutembea si ndio nilipatana na mtu wa mine. Nampata na baba mtoto mdogo kwa mgongo. Ah, sasa mimi nikampima wazimu kwanza. Juu alikuwa anataka kunilenga, nikamuuliza, nikamgotea, nikamuuliza mambo. Nikamwambia, "Eh, na huyu mtoto umebeba ni wa nani? Ni wako ama ni wa sister yako ama ni wa nani huyu?" Akaniambia huyu ni wangu. Eh, ulitoa wapi huyu? Ah, akaniambia acha kunipima, wewe kwani hujui? Nikamwambia hata ina mambo, wewe hata sitaki hata kuongea mingi na wewe juu. Nilisikia tu hata sasa naona kuongea naye sana inanibore. Nikaona nikamwambia tu iko tu sawa. Nikamuuliza mtu wa mine akaja akaniambia tu ako poa. Nikamwambia tutaonana, nikaachana tu naye nikaenda. Niliona saa kiendelea kuongea naye nitasikia vibaya. Nafika hadi mahali hata nisikie tu kumgonga juu sasa
Ulikuwa unampenda sana.
sasa nikaona kama hivyo vyote tulivumiliana, alafu dakika ya mwisho nifanye hivi hadi uzalie hadi mtu. Haina haja, siwezi kuwekea lawama, siwezi jua ni kwa nini. Yeah, mimi nikaachana tu na yeye. Mpaka sasa tu niko hivyo. Sasa mimi niko tu hivyo home,
Life sasa imekuwaje? Life ikoaje sasa?
life bado hayuko poa juu bado na struggle tu juu hata sina kazi. Ndio bado hata nguo hata ilifikaga tu hivi, hata kuzo wangu ndio nakaa na yeye, aliamua tukae tu na yeye. Sasa ndiye hata saa zingine hunisaidianga na manguo zake na vaa vaa. Lakini bado sisikii poa juu sikuwa nimeishi hiyo life, unaona? Hata vitu zangu niliachaga mtu wangu nazo zile nilimwachia hadi manguo zangu aliolewa nazo. Unaona? Ni madharau hata ni
Sasa imebidi sasa umeanzia scratch.
sasa nimeanza tu zero.
Sasa hii unadunga kazi gani?
Sasa hata sasa mimi hata nikipata hata kani mjengo yoyote tu mimi nafanya tu, bora tu isikuwe tu ni ya crime. Mimi nafanya tu bora tu kitu inaweza nisaidia tu, lakini si kama crime. Siwezi fanya crime saa hii.
Kuna mtu anakuwatch na maybe angetaka kupay job, maybe angetaka kusupport but hajui venye anaweza kusupport.
Hata siwezi. Oh, mi unaweza nipata kwa njia moja tu na ni namba. Na hii namba in case nimetumia ID ya Mokoro na no nimeregister na line yangu sasa. Namba yangu ni 0719 24 46 76.
0719 24 46 76. Irudie tena.
0719 24 46 46 76.
0719 20 24 46 76. Inaleta jina gani?
Oh, jina italeta tu jina ya Mama Margaret, ndio nimeregister nayo ID yake. Juu yangu iliweza kupotea na nilikuwa nataka kuwa na ID. Sasa kabla itoke nikakuwa tu na line nimeweka kwanza.
Oh, mtu akikupigia atakupata direct kupitia hiyo.
Atanipata direct na Margaret Wanjiru.
Margaret nani? Margaret Wanjiru.
Yeah.
Hey, ijakuwa just a story. Hey, tumesoma mabomu sana. Manzi, na hapa hivi uli waste like 5 years. Ni kama miaka 5 tu hivyo uli waste pale hivyo prison.
Yeah.
Na kitu hapo hivyo imeniguza sana ni eti mostly ulikuwa unafanya hizo vitu hapo hivyo support nani? Mtu wako na mtu hii. Na after kwenda pale hivyo prison ukapata alisha eh?
Shaolewa.
Hata unashindwa ulikuwa unafanya hiyo yote ya nini?
Na iliniumiza sana roho, si kutarajia kitu kaa hiyo. Ningejua kama ingekuwa hivyo singewahi hata kitu kaa hiyo, hata singejiingiza.
And then hapa hivi crime tukapata crime does not pay.
Crime haipay.
Inakufanyanga tu una waste time. Hapa hivi bado ukaona tunaona venye pale hivyo ulipoteza best yako akapigwa marisasi akaenda hivyo. Vijana, unaweza ambia aje vijana wenye wanataka kuanzia crime ama wenye already wako kwa crime?
Crime naweza sema crime ni kitu imehesabiwa. Unajua sema if crime doesn't pay, kumaanisha iko numbered. Na saa hizo numbered wanasemaga ni 40 days.
So kumaanisha heri ile kitu unajitegemea, Mungu anakubariki, atakupanulia huko mbele akujenge life kuwe poa. Kuliko hii unajenga kuja haraka na ni siku 40. Hii ni hata tukisema ikihesabiwa hata huwezi maliza hata miezi 2, hata mmoja na nusu huwezi maliza. Na labda Mungu amekupangia kubwa. So crime it doesn't pay. Heri tu jasho yako jasulie upate, umbage tu Mungu wako, mwambie akusaidie. Yeye ndiye alikuumba na yeye anajua shida zako, lakini hajakuletea shida ku wewe mwenyewe ujitume ati uibe. Jio sana ukiiba, aiwe hapo tu niwe na mashetani tu zako zitakumaliza.
Asante sana Martin. Tumesoma mambo mingi sana sana, na ningetaka watu wa ku appreciate for the time tumekuwa na wewe hapa hivi. Hiyo namba yenye iko hapa hivyo kwa screen ni namba ya Martin. Anything she will really appreciate for the time amekuwa na sisi na akaweza kutupia stori yake, na kupitia stori yako tumejua mambo mingi, tumejua mambo most. Yeah, tunaweza taka tumu appreciate for the time amekuwa na sisi, na pia kama uko na job ama uko na any support yenye unaweza taka kumsupport, please msupport kupitia hiyo namba yenye nimeweka hapo hivyo kwa screen. Asanteni sana. May God bless you. And if uko na story unaweza taka kushare na sisi, unaweza nifikia kupitia hii namba 0111 223 964. Nitarudia tena 0111 223 964. Unaweza nifikia kupitia hiyo namba. Asanteni sana. Mwenyezi Mungu awabariki.